Ali karramallahu wajha alipoulizwa kuhusiana na uchamungu akasema uchamungu alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa na wasiwasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hata katika haya mazuri unayoyafanya, ibada nzuri unazozifanya. Yani katika sehemu ya uchamungu ni kujiona kwamba wewe hujafanya lolote. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia waja wake, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanafanya wanaoyafanya na ili hali mioyo yao ina wasiwasi na yale walioyafanya. Muangalia Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab, law kana nabiyyun ba'di lakana Umar, lau ingelikuwa kuna mtume anakuja baada yangu angekuwa ni Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab amesadikishwa na Qur'ani katika mambo mangapi? Katika mambo mengi. Ni katika watu ambao wamebashiriwa pepo na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini tumwangalie Umar ibn al-Khattab jinsi gani alivyokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sakarat al-maut, alipolala katika jamvi lake, shavu lake limeegemea katika mto, anamwita mwanaye Abdullah ibn Umar, ya Abdullah, wewe Abdullah ibn Umar, mwanangu njoo. Abdullah ibn Umar anakuja kwenda kwa Umar ibn al-Khattab, anamuuliza baba yake, baba, unataka nini? Unataka kunituma kitu gani? Umar ibn al-Khattab anamwambia mwanaye Abdullah ibn Umar. Na Abdullah ibn Umar ndiyo katika watoto ambao ashbah waladin bi Umar ibn al-Khattab, ndio watoto ambao walikuwa wanafanana sana na Umar ibn al-Khattab. Yani upande wa sura Abdullah ibn Umar alikuwa anafanana sana na baba yake, lakini upande wa rangi ndio alikuwa hafanani sana na baba yake Umar ibn al-Khattab. Rangi yake kidogo ilikuwa sio nyeupe sana kama ya Umar ibn al-Khattab. Na alipoulizwa wewe vipi, akasema mimi rangi hii nimerithi kwa wajomba wangu. Rangi karithi kwa nani? Kwa wajomba wake. Huyu Abdullah ibn Umar ana manaqib mengi, sitaki kuyazungumza kwa sababu sio darasa yetu ya leo. Alipofika pale kwa baba yake, ehe baba, unataka kuniambia nini? Umar ibn al-Khattab anamwambia Abdullah ibn Umar, nenda kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nenda kwa mtunza siri wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kamuulize kwamba jina la Umar ibn al-Khattab halipo katika majina ya wanafiki. Umar ibn al-Khattab anamwambia nani? Mwanae aende kwa nani? Kwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman anamwambia Abdullah ibn Umar kwamba hiyo ni siri kati yangu mimi na Mtume Muhammad. Abdullah ibn Umar anakuja kwa baba yake, anapata yale majibu aliyopewa na Salman, Hudhaifa ibn al-Yaman. Umar ibn al-Khattab anamwambia mwanae Abdullah ibn Umar, kamuite Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman anaitwa mpaka anakuja pale kwa Umar ibn al-Khattab. Ya Hudhaifa ibn al-Yaman, Hudhaifa ibn al-Yaman, jina langu mimi halipo katika majina ya wanafiki. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema dhalika sirrun baini wa baina rasulillah, hiyo ni siri kati yangu mimi na Mtume Muhammad. Umar ibn al-Khattab anamsisitiza Hudhaifa ibn al-Yaman, nitajie, je, mimi simo katika wanafiki? Hudhaifa ibn al-Yaman kwa msisitizo ule anamwambia Umar ibn al-Khattab, sijaliona jina lako katika wanafiki, walan ubarria ahadan ba'daka, na sitakuja kumtakasa yoyote kuhusiana na orodha ya majina ya wanafiki baada yako Umar ibn al-Khattab. Baada Umar ibn al-Khattab, pamoja na majibu ya Hudhaifa ibn al-Yaman hajaridhika nayo. Alipoondoka Hudhaifa ibn al-Yaman, anamwambia mwanaye Abdullah ibn Umar, sikiliza, pengine yale majibu aliyonijibu Hudhaifa ibn al-Yaman kanijibu kwa kuniogopa mimi ni Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Nitakapokufa, Abdullah ibn Umar, chukua wasia wangu, sikiliza maneno yangu, angalia katika watakaokuja kuniswalia, muangalia Hudhaifa ibn al-Yaman kaja kuniswalia, kwa sababu ilishawahi kutokea.
Kuna jeneza lililetwa mbele ya Umar ibn al-Khattab. Umar aliswalie, Umar akasogea mbele anataka kuswalia. Hudhaifa ibn al-Yamani akamwambia Umar, innahu min almunafiqin, huyo unayetaka kumswalia ni katika wanafiki. Umar akarudi nyuma akaacha kumswalia yule mtu ambaye ameletwa katika lile nini jeneza. Akawa Umar ibn al-Khattab haswalii jeneza bila kuangalia Hudhaifa ibn al-Yamani maukifu yake ikoje, yupo katika lile jeneza, katika ile swala. Ndio Umar ibn al-Khattab anafanya nini? Anaswalia. Anamwambia mwanaye Abdullah ibn Umar, angalia nitakapokufa nimewekwa katika jeneza, sio tena mimi Amirul Mu'minin. Hudhaifa ibn al-Yaman amekuja kuniswalia baada ya kifo changu. Abdullah ibn Umar akamwambia sawa, nimekusikia. Akamwambia la pili, nenda kwa Aisha mke wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mwambie ibnuka Umar, mwanao Umar anataka akifa azikwe karibu na Mtume Muhammad. Umar anamwambia nani? Abdullah ibn Umar, kamwambie mama yetu Aisha kwamba mwanao Umar, wala taqul amira almu'minin, usiende kumwambia amirul mu'minin anasema akifa azikwe karibu na Mtume Muhammad. Mwambie ibnuka Umar, mwanao Umar anataka akifa azikwe karibu na Mtume Muhammad. Bibi Aisha akamwambia Abdullah ibn Umar, hii sehemu nilikuwa nimepanga kwamba nikifa mimi nizikwe hapa karibu na mume wangu na baba yangu. Na hata kabla ya kuzikwa pale Umar ibn al-Khattab, Aisha ilikuwa akienda kutembelea kaburi la Mtume Muhammad, akienda kutembelea kaburi la Abu Bakar, kwa sababu alizikwa karibu karibu, alikuwa hata nguo zake zinakuwa sio nzito sana, yani anapunguza ule wingi wa nguo. Lakini alipozikwa Umar ibn al-Khattab pale, akawa akienda anaenda na nguo nzito, kwa maana ile hijabu inakuwa ya kutosha, kwa sababu kazikwa Umar ibn al-Khattab. Sasa Aisha anamwambia Abdullah ibn Umar, nilikuwa nimepanga hapa nizikwe mimi, lakini kwa kuwa yeye ameomba basi sawa azikwe yeye. Waangalie wacha Mungu wakina Umar ibn al-Khattab almubasharuna bil janna. Abdullah ibn Umar anarejesha majibu kwa Aisha, anamwambia Aisha amekubali kwamba wewe ukifa ukazikwe pale karibu na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Umar anamsisitiza yale yale maneno, anamwambia nikifa nenda kwa Aisha mwambie kwamba Umar ibn al-Khattab pengine wakati unatoa ridhaa yeye kuzikwa karibu na kaburi la Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ulikuwa unaona yeye ni Amirul Mu'minin. Ameniagiza baada ya kifo chake nije kukuuliza tena kwamba je, unakubali azikwe karibu na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi? Lakini haya maneno Umar ibn al-Khattab anamwambia Abdullah ibn Umar baada ya kumwambia kwamba ukiona Hudhaifa ibn al-Yaman kaja kuniswalia katika jeneza langu, uende kwa Aisha ukamwambie Umar baada ya kifo aliniagiza nije kukuomba tena kwa mara ya pili. Lakini ukiona Hudhaifa ibn al-Yaman hajaja kushiriki katika jeneza langu, hakuja kuniswalia, usiende kwa Aisha ukamwambia kwamba Umar anatakiwa azikwe karibu na Mtume Muhammad au aliomba, nenda kanizike katika makaburi ambayo wanazikwa hapo Waislamu wengine. Uchamungu waliokuwa nao Umar ibn al-Khattab wakuwa na wasiwasi na unafiki, lakini nini? Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Umar alipoulizwa alikuwa anasema kwamba mimi wakati Mtume Muhammad yuko hai, Mtume alikuwa anapokea wahi, anasema Umar kadha, Umar kadha, Umar amebashiriwa pepo. Leo sina mtu wa kunithibitishia katika niliyoyafanya nimepatia yote au nimekosea, lazima niwe na mashaka. Alkhawfu min aljalil. Haya yote waliyafanya kwa sababu ya hofu yao kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab anayafanya haya kwa sababu gani? Hana mtu wa kumwambia kwamba wewe hapa ulipatia, hapa ulifanya nini, ulikosea. Sasa sisi kuna watu ambao tayari tumeshajiaminisha kwamba pepo yetu. Maswahaba hawakuwa hivyo. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na katika riwaya Umar ibn al-Khattab inasemekana amesema kuwa Lau mguu wangu mmoja wa kulia ungelikuwa ndani ya pepo na mguu mwingine ukawa nje ya pepo, siamini kama mimi ni mtu wa peponi mpaka niwe nimekusha ingia mzima kabisa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khawfuhum min aljalil, jinsi gani walivyokuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi hofu yetu iko hivyo?